Time to crack a big smile. All the laughs and all the fun on Classic 105.
We need to address here because it's not funny. P1 teacher earns 33K. Amina Kuria, there's something you had said, because he said the universe needs to be kind to us because we handle more than 40 kids in one class who are different in so many ways. And this morning, I want us to go down memory lane. I want us to go back to those teachers that you remember from school. That teacher who told you you'll amount to nothing. Ni bure kabisa. Those teachers who meant everything to you. Those teachers you'll never forget. Do you keep in touch with your teacher? This is the day you told me here, walimu wazeekangi.
Unazeeka unawapata vile walikuwa.
Kama alikuwa na afro, bado wako nayo.
Hiyo ni grace wanakuwaga nayo. Mimi kuna mmoja alikuwa anaitwa Ngoya.
Ngoya.
Wajua alikuwa hawezi sema ngoja.
Oh.
Ngoya hapo kijana, ngoya, ngoya, ngoya. Ngoya, ngoya hapo. Mkipiga kelele anakuja anatokea hapo nyuma ya class. Ngoya, ngoya, ngoya. So alikuwa anaitwa Mr.
So he was called Ngoya.
Ngoya. Alikuwa anakulima.
Oh my God.
Ukiweka mkono toa ngoya, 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 toa mkono, toa mkono, toa mkono.
Kiangai.
Akunyorosha. Ukishika hapo amekunyorosha matako anasema umefuta, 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 ngoja tena, ngoja tena kidogo.
Kiangai. Me, I wonder, where is Mrs. Brown, Nancy Brown?
Ulikuwa unasomeshwa na walimu wana majina za kizungu.
And Mr. Armstrong, our English teacher.
Yao. By the way, walikusaidia. The way you sound, yeah? Vile unaongea na diction yako hapa. We are two different people.
Where is Mr. Armstrong, I wonder?
Oh.
Miss Amina.
Oh.
Hi, Miss Amina. If you're around, please get in touch with me.
Mr. Ngoya angekukimbiza katikati ya sokoni town kama mwizi katikati.
Town katikati.
Kwenda uchoka we. Anaongea Kikamba. Ka shule
Ati akufukuze kwa sokoni.
yetu kila mtu alikuwa na struggle kuongea Kizungu. Kwa inafika mahali kila mtu anaongea Kikamba. Hiyo kitu ya disc hata walimu walikuwa wanaweza pewa. Ukiongea Kikamba unapewa disc na Kiswahili. Mr. Ngoya alikuwa anaweza kukupiga ngoto hata kwa kanisa without purpose.
Without a reason.
Alikuwa anakuambia you remind me of your brother and he amounted to nothing.
Oh my God.
Anakupiga on behalf of your brother.
Oh, your brother. Oh my God.
Baba yako hata jalipa.
Which teacher do you remember forever and why do you remember them?
Huh?
Charles Mede asking, where is the Mwalimu Githobi wa Ng'ombe?
Kivumbi wa ng'ombe. Na huyo ni mwingine. Alikuwa hawezi sema chura.
Oh my God. Shura.
Nataka muandike shura. Sio kijana, sio shura mnyama, ni shura, shura usho, usho.
Usho, Usho. I want us to go down memory lane. 0711 046 105.
Ha.
Who's the teacher you remember today and what did they do to you that makes you remember them up until today?
No.
Let us respect teachers. Let's remember them today.
And we need to talk about that office called guidance and counseling.
What's guidance and counseling?
Kulikuwaga na kaofisi kamejaa mafimbo za kupiga watoto, na hiyo ndio ya guidance and counseling.
You know, I've been told here that our school had a cell.
Imagine.
A cell for what?
Umeenda guidance and counseling unaenda kupigwa badala ya kuongeleshwa polepole.
Who's the teacher you remember most and why do you remember them? Why don't you give me a call on 0711 046 105? Hit me up on X at Classic 105 Kenya or at It's Maina Kageni. Please don't forget the hashtag is Maina and King'ang'i. We are celebrating teachers today because it's about time we went back to celebrating them.
Kwanza wa primary.
Who do you remember and why?
Ai, ngoja.
Anakupiga ngoto on behalf of your brother.
Anakukimbiza town, ameinua mfimbo kama ng'ombe, anakukimbiza.
Hey, 0711 046 105 is my number.
Unakimbizana mpaka shule.
Let's talk.
Classic 105.
We're talking about teachers. There's this back and forth, push and pull.
Regarding their salaries. And it's such a shame because teachers back in the day were the most respected members of society. Sometimes they were a symbol of fear. Mwalimu and his Mwalimu Ngoya Kiangai. Who was that teacher you'll never forget and why?
I should write a book about Mr. Ngoya. Unaona kile inaitwa sneaker hole. Unajua sneaker?
What is a sneaker? Sneaker, the candy bar.
Kale kashimo. Hapana, mahali watu wanaingilia, wanakujificha kwa fence, ndio mwende local market.
Eh. Oh, shimo kwa fence. Eh. Eh.
Hata yeye unakuta amejificha hapo.
Eh.
Ukienda kutoka mguu, ngoya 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 ngoya, uka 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 uka. Hai.
Oh my God.
Alikuwa anaappear from nowhere.
I swear, teachers. You see, he left a lasting impression on you.
Ha.
Melvin Andati, who's Mr. Charles Iselo wa Mwihia Boys High School? Ati alikuwa anamapiga ngoto. Was a teacher allowed to give you ngoto?
Si tulikuwa tunapigwa ngumi.
Ngumi.
Alikuwa anasema mtoto akikunja ngumi mtu mzima anapigwa kama mtu mzima.
Kukupiga.
Ha, ngoya.
You mean was never beaten in school?
Ngoya alikuwa anafunga ofisi mupigane.
Anafunga mlango.
Haki. Tuoane. Anakuambia tuoane sasa.
Guy. Me was never beaten in school.
Mlikuwa mnaambiwa aje?
Me was never beaten in school and my mother has never beaten me.
Hai, eh. Ah.
Guy, ati ngoto.
Ngoto ama ni ngumi.
Ati amefunga mlango ya darasa mupigane sasa.
Kwa ofisi. See me in my office.
Kwani how old were you?
See me in my office. Ha. See me in my office ni vita.
Ooh.
Eh. Ah?
Good morning, Elizabeth Muturi. Mambo vipi? Hakim got in touch early and I hope you're well. We love you. Salimiana pale Esiankiki. Pale Nanyuki.
Ladies, alikuwa na fimbo zingine kama za kulisha ng'ombe. Ndio alikuwa anatuanga watu nazo. Anakwambia choose one. Choose one.
Viboko.
Choose one, choose one. Na unaendea dose.
Kwani what kind of schools did you go to, you people?
Dose ilikuwa fimbo 6. Unajua ukipewa dozi ya asubuhi na jioni kulingana na makosa yako, kama mlipatikana mkivuta sigara.
Oh my God. No, what the hell is all this? Let's talk about your teachers. Hello.